Hakuna kambi nzuri sana kama kambi la mbinguni, kambi la ushindi hata mfano wake haujawepo. Yesu mwenyewe ametangulia kuliandaa, kisha atarudi kuja kutuchukua tuwe pale. Hakuna kambi nzuri sana kama kambi la mbinguni, kambi la ushindi hata mfano wake haujawepo. Yesu mwenyewe ametangulia kuliandaa, kisha atarudi kuja kutuchukua tuwe pale. Litakuwa kambi zuri, mfano haujawepo. Mchungaji ndiye Yesu atahutubia kambi. Neno kuu litakuwa alama za misumari, wimbo mkuu utakuwa wa sana Mwana-Kondoo. Litakuwa kambi zuri, mfano haujawepo. Mchungaji ndiye Yesu atahutubia kambi. Neno kuu litakuwa alama za misumari, wimbo mkuu utakuwa wa sana Mwana-Kondoo. Tutapofika kwenye kambi lile la mbinguni, Yesu ataanza kututambulisha kila mmoja, hawa ndio niliowakomboa duniani. Ni furaha isiyo ya kawaida kuwa pale tutapofika kwenye kambi lile la mbinguni. Yesu ataanza kututambulisha kila mmoja, hawa ndio niliowakomboa duniani. Ni furaha isiyo ya kawaida kuwa pale, litakuwa kambi nzuri, mfano haujawepo. Mchungaji ndiye Yesu atahutubia kambi. Neno kuu litakuwa alama za misumari, wimbo mkuu utakuwa wa sana Mwana-Kondoo. Litakuwa kambi nzuri, mfano haujawepo. Mchungaji ndiye Yesu atahutubia kambi. Neno kuu litakuwa alama za misumari, wimbo mkuu utakuwa wa sana Mwana-Kondoo. Litakuwa kambi nzuri, mfano haujawepo. Mchungaji ndiye Yesu atahutubia kambi. Neno kuu litakuwa alama za misumari, wimbo mkuu utakuwa wa sana Mwana-Kondoo. Litakuwa kambi nzuri, mfano haujawepo. Mchungaji ndiye Yesu atahutubia kambi. Neno kuu litakuwa alama za misumari, wimbo mkuu utakuwa wa sana Mwana-Kondoo.
Watendewa mabaya kiasi ya kwamba moyo umechipuka, ulio karibu nao ndio washangiliao kwenye mahangaiko yako. Wajiuliza, je, shida ziliumbwa kwa ajili yako? Fahamu huo sasa sio mwisho wako. Simama hadi maadui washangae, japo wanachapisha jina lako magazetini kwa sifa mbaya. Ewe mwana wa Mungu, uwasamehe watendewa mabaya kiasi ya kwamba moyo umechipuka. Ulio karibu nao ndio washangiliao kwenye mahangaiko yako. Wajiuliza, je, shida ziliumbwa kwa ajili yako? Fahamu huo sasa sio mwisho wako. Simama hadi maadui washangae, japo wanachapisha jina lako magazetini kwa sifa mbaya. Ewe mwana wa Mungu, uwasamehe. Nimewasamehe wote walionitendea mabaya, na tena sina kinyongo kwa walionitenda kwenye ndoa, hata kwenye biashara. Sio mwisho wangu, bali umekuwa mwamko mpya. Machozi yangu sasa yamekuwa ushuhuda tosha. Hakika Bwana siku zote mwema. Nitainuka tena nitanawiri, moyoni mwangu sina kinyongo, hakika nimewasamehe. Nimewasamehe wote walionitendea mabaya, na tena sina kinyongo kwa walionitenda kwenye ndoa, hata kwenye biashara. Sio mwisho wangu, bali umekuwa mwamko mpya. Machozi yangu sasa yamekuwa ushuhuda tosha. Hakika Bwana siku zote mwema. Nitainuka tena nitanawiri, moyoni mwangu sina kinyongo, hakika nimewasamehe. Mbona mwapata raha kwenye mahangaiko ya ndugu yako? Inapoumia ya wafurahisha wanadamu, ni wa kushangaza sana. Nilipopata maumivu hamkunifariji mimi, wengine walisubiri nife mimi, na kisha waniposti walivyonipenda. Lakini haya yote nayasahau, kwa maana Bwana ameniumba, nayasahau tena na wasamehe. Mbona mwapata raha kwenye mahangaiko ya ndugu yako? Inapoumia ya wafurahisha wanadamu, ni wa kushangaza sana. Nilipopata maumivu hamkunifariji mimi, wengine walisubiri nife mimi, na kisha waniposti walivyonipenda. Lakini haya yote nayasahau, kwa maana Bwana ameniumba, nayasahau tena na wasamehe. Nimewasamehe wote walionitendea mabaya, na tena sina kinyongo kwa walionitenda kwenye ndoa, hata kwenye biashara. Sio mwisho wangu, bali umekuwa mwamko mpya. Machozi yangu sasa yamekuwa ushuhuda tosha. Hakika Bwana siku zote mwema. Nitainuka tena nitanawiri, moyoni mwangu sina kinyongo, hakika nimewasamehe. Nimewasamehe wote walionitendea mabaya, na tena sina kinyongo kwa walionitenda kwenye ndoa, hata kwenye biashara. Sio mwisho wangu, bali umekuwa mwamko mpya. Machozi yangu sasa yamekuwa ushuhuda tosha. Hakika Bwana siku zote mwema. Nitainuka tena nitanawiri, moyoni mwangu sina kinyongo, hakika nimewasamehe.
Sio mwisho wangu, bali umekuwa mwamko mpya. Machozi yangu sasa yamekuwa ushuhuda tosha. Hakika Bwana siku zote mwema. Nitainuka tena nitanawiri, moyoni mwangu sina kinyongo, hakika nimewasamehe, nimewasamehe wote walionitendea mabaya, na tena sina kinyongo kwa walionitenda kwenye ndoa, hata kwenye biashara. Sio mwisho wangu, bali umekuwa mwamko mpya. Machozi yangu sasa yamekuwa ushuhuda tosha. Hakika Bwana siku zote mwema. Nitainuka tena nitanawiri, moyoni mwangu sina kinyongo, hakika nimewasamehe. Walitoka Misri kurudi nyumbani, watoto wa Mungu, furaha njiani. Ghafla huzuni ikatanda kwao, walipotazama mbele hakuna njia, kushoto kulia, milima mirefu, mbele ni bahari, nyuma ni majeshi. Walimlilia Musa, tunakufa tunaangamia, hapa sote jangwani. Walitoka Misri kurudi nyumbani, watoto wa Mungu, furaha njiani. Ghafla huzuni ikatanda kwao, walipotazama mbele hakuna njia, kushoto kulia, milima mirefu, mbele ni bahari, nyuma ni majeshi. Walimlilia Musa, tunakufa tunaangamia, hapa sote jangwani.
Subiri muone wokovu wa Bwana, hawa wa Misri hamtawaona tena.
Piga maji njiani wazi, hata bahari nayo ya mti. Tunasonga mbele kwa shangwe kubwa, Jehova Nisi ametushindia. Safari ni salama tukiwa na Bwana, hatuna hofu tena, Mungu yu nasi. Piga maji njiani wazi, hata bahari nayo ya mti. Tunasonga mbele kwa shangwe kubwa, Jehova Nisi ametushindia. Safari ni salama tukiwa na Bwana, hatuna hofu tena, Mungu yu nasi. Jehova ile tegemeo letu ametushindia ushindi mkuu. Tusongeni mbele tena kwa ujasiri, tukijua Bwana yuko upande wetu. Tazama vilindi vya maji, njia wazi, hatuna sababu ya kuogopa tena. Kwa amani kubwa tutafika ng'ambo. Haleluya, haleluya, uhimidiwe Jehova ile tegemeo letu ametushindia ushindi mkuu. Tusongeni mbele tena kwa ujasiri, tukijua Bwana yuko upande wetu. Tazama vilindi vya maji, njia wazi, hatuna sababu ya kuogopa tena. Kwa amani kubwa tutafika ng'ambo. Haleluya, haleluya, uhimidiwe.
Subiri muone wokovu wa Bwana, hawa wa Misri hamtawaona tena.
Piga maji njiani wazi, hata bahari nayo ya mti. Tunasonga mbele kwa shangwe kubwa, Jehova Nisi ametushindia. Safari ni salama tukiwa na Bwana, hatuna hofu tena, Mungu yu nasi. Piga maji njiani wazi, hata bahari nayo ya mti. Tunasonga mbele kwa shangwe kubwa, Jehova Nisi ametushindia. Safari ni salama tukiwa na Bwana, hatuna hofu tena, Mungu yu nasi. Piga maji njiani wazi, hata bahari nayo ya mti.
Mbele kwa shangwe kubwa, Jehova Nisi ametushindia. Safari ni salama tukiwa na Bwana, hatuna hofu tena, Mungu yu nasi. Piga maji njiani wazi, hata bahari nayo yamtii. Tunasonga mbele kwa shangwe kubwa, Jehova Nisi ametushindia. Safari ni salama tukiwa na Bwana, hatuna hofu tena, Mungu yu nasi. Anaomba Karmeli, anajibiwa ombi lake, moto ukashuka kutoka juu. Anaomba toka juu, mvua nayo isinyeshe, mtumishi wa Mungu Eliya anaomba Sarepta kwa yule mama mjane, pipa la unga na mafuta likajaa. Mungu naye akajibu sawa sawa na neno lake pale pale alipoomba. Mungu naye akajibu sawa sawa na neno lake pale pale alipoomba. Sio mara zote atajibu papo hapo, atahitaji uvumilivu wetu. Nyakati fulani itabidi tusubiri, itatubidi tuombe mara kadhaa. Tutaomba mara ya kwanza hatajibu, tutarudia rudia, tutarudi magotini kumsihi, atanyamaza tena. Tutarudi rudia, hatimaye naye atasikia. Tutarudi rudia, hatimaye naye atasikia. Siku moja Eliya kaomba mvua inyeshe. Mara ya kwanza Mungu hakujibu, ya pili na ya tatu, ya nne, tano na sita, Mungu hakumpatia ajibu. Mara ya saba ndipo mvua nayo ikanyesha. Si mara zote Mungu atajibu papo. Mungu akamfundisha Eliya kwamba ni kwa neema kujibiwa maombi yake. Mungu akamfundisha Eliya kwamba ni kwa neema kujibiwa maombi yake. Sio mara zote atajibu papo hapo, atahitaji uvumilivu wetu. Nyakati fulani itabidi tusubiri, itatubidi tuombe mara kadhaa. Tutaomba mara ya kwanza hatajibu, tutarudia rudia, tutarudi magotini kumsihi, atanyamaza tena. Tutarudi rudia, hatimaye naye atasikia. Tutarudi rudia, hatimaye naye atasikia. Tutaomba mara ya kwanza hatajibu, tutarudia rudia, tutarudi magotini kumsihi, atanyamaza tena. Tutarudi rudia, hatimaye naye atasikia. Tutarudi rudia, hatimaye naye atasikia.
Omonene nenere ngobayane oboibwane ore nabo bachikinenere isako igusigwa nachanatangere amabe okoboko kwae kwobobui nandusese omosunte omonene one nakobeka asoborabu. Omonene nenere ngobayane oboibwane ore nabo bachikinenere isako igusigwa nachanatangere amabe okoboko kwae kwobobui nandusese omosunte omonene one nakobeka asoborabu.
Nigo nkoeboria ase onsi naeteire naki gose nabuete goika naikire aiga.
Okoboko kwae wechinguru Nyasaye wa mabera omonyabibe chetaesai nikende orabire chera yene nobuya bwaye tikoroka kende karesemo yane omonene nebese asare nangamokinya chai ya mabena gotenene igoro asegetunu. Okoboko kwae wechinguru Nyasaye wa mabera omonyabibe chetaesai nikende orabire chera yene nobuya bwaye tikoroka kende karesemo yane omonene nebese asare nangamokinya chai ya mabena gotenene igoro asegetunu.
Omonene bw'abantu bonsi, omonene ogosesenia okorwa embura ebimeri byamera kwaragera chinyoni na byonsi nakigose ase tore otosesenie into twegenete tototangere amabe aria birecha tokororekera rituko.
Okoboko kwae wechinguru Nyasaye wa mabera omonyabibe chetaesai nikende orabire chera yene nobuya bwaye tikoroka kende karesemo yane omonene nebese asare nangamokinya chai ya mabena gotenene igoro asegetu. Okoboko kwae wechinguru Nyasaye wa mabera omonyabibe chetaesai nikende orabire chera yene nobuya bwaye tikoroka kende karesemo yane omonene nebese asare nangamokinya chai ya mabena gotenene igoro asegetu. Okoboko kwae wechinguru Nyasaye wa mabera omonyabibe chetaesai nikende orabire chera yene nobuya bwaye tikoroka kende karesemo yane omonene nebese asare nangamokinya chai ya mabena gotenene igoro asegetu. Okoboko kwae wechinguru Nyasaye wa mabera omonyabibe chetaesai nikende orabire chera yene nobuya bwaye tikoroka kende karesemo yane omonene nebese asare nangamokinya chai ya mabena gotenene igoro asegetunu.
Itakuwa pahali pema pa kuishi. Kidogo kidogo tu, ukitoa zaidi ya unavyochukua. Kidogo kidogo tu, ukipenda kuliko kuchukia. Kidogo tu, ukijenga badala ya kubomoa. Dunia itakuwa pahali pema pa kuishi. Kidogo kidogo tu, ukitoa zaidi ya unavyochukua. Kidogo kidogo tu, ukipenda kuliko kuchukia. Kidogo tu, ukijenga badala ya kubomoa. Dunia itakuwa pahali pema pa kuishi. Kidogo kidogo tu, ukitoa zaidi ya unavyochukua. Kidogo kidogo tu, ukipenda kuliko kuchukia. Kidogo tu, ukijenga badala ya kubomoa. Dunia itakuwa pahali pema pa kuishi. Tazama, tazama kando yako anayehitaji usaidizi. Ukitenda hata kidogo tu, anaweza tabasamu tena. Wewe na nami pamoja tuweza mabadiliko makubwa. Wewe na nami pamoja tuweza mabadiliko makubwa. Amani kwa wote, badiliko nachotaka. Angaza, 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 watu wakikuona waone upendo wa Mungu Baba. Tufanye dunia iwe pahali pema pa kuishi. Watu wakikuona waone upendo wa Mungu Baba. Tufanye dunia iwe pahali pema pa kuishi. Ndugu, uwe amani kwa wote, badiliko nachotaka. Angaza, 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 watu wakikuona waone upendo wa Mungu Baba. Tufanye dunia iwe pahali pema pa kuishi. Watu wakikuona waone upendo wa Mungu Baba. Tufanye dunia iwe pahali pema pa kuishi. Ndugu, uwe amani kwa wote, badiliko nachotaka. Angaza, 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 watu wakikuona waone upendo wa Mungu Baba. Tufanye dunia iwe pahali pema pa kuishi. Watu wakikuona waone upendo wa Mungu Baba. Tufanye dunia iwe pahali pema pa kuishi. Katika nchi moja, nchi ya Babeli, nakutana na Danieli akiwa na majukumu makubwa katika serikali ya Babeli. Mungu wake Kajulikana katika Babeli, Mungu wake kajulikana katika Babeli. Naye Yusufu Misri ni mfano wa kuigwa, alimwinua Mungu wake serikalini. Hiyo ni mifano michache ya kuigwa, Mungu anapoinuliwa na watoto wake. Mungu anapoinuliwa na watoto wake. Je, Mungu ajivunia usomi wako? Je, Mungu ajivunia udaktari wako? Nina muhandisi pale, nina mwanasheria pale, ananitukuza, anafanya jina langu lisifiwe. Nina mwalimu shule ile, nina mtangazaji, ninaye waziri aniwakilisha vyema.
Ninaye, ninaye,
Ninaye muhasibu wangu anayesimamia vyema. Ninaye daktari wangu anayetibu kwa hekima. Nina mwanasheria wangu anayesimamia haki. Ninaye mwaminifu wangu asiyeweza kula rushwa. Hapo ulipo ndugu, Bwana amekuweka uwe nuru na daraja kwa wale wasiomjua Mungu, wamwone Yesu kupitia wewe, jina lake lijulikane hapo ofisini, jina lake lijulikane hapo ofisini. Iko mifano mibaya tunapopata nafasi, twaizima nuru ya Bwana Mungu, twamwacha. Bendera ya Bwana tunaishusha chini, tutadaiwa siku ile ajapo Mwokozi, tutadaiwa siku ile ajapo Mwokozi. Je, Mungu ajivunia usomi wako? Je, Mungu ajivunia udaktari wako? Nina muhandisi pale, nina mwanasheria pale, ananitukuza, anafanya jina langu lisifiwe. Nina mwalimu shule ile, nina mtangazaji, ninaye waziri aniwakilisha vyema.
Ninaye, ninaye,
Ninaye muhasibu wangu anayesimamia vyema. Ninaye daktari wangu anayetibu kwa hekima. Nina mwanasheria wangu anayesimamia haki. Ninaye mwaminifu wangu asiyeweza kula rushwa. Ninaye muhasibu wangu anayesimamia vyema. Ninaye daktari wangu anayetibu kwa hekima. Nina mwanasheria wangu anayesimamia haki. Ninaye mwaminifu wangu asiyeweza kula rushwa.
Jihisi kufifia, wahuzunika kana kwamba Mungu kakuachana, umepoteza tumaini kwa kila jambo ufanyalo, wahisi kwamba matatizo yapo kwa ajili yako. Umwite Yesu, kwako suluhu tosha. Kuna muda nafsi yajihisi kufifia, wahuzunika kana kwamba Mungu kakuachana, umepoteza tumaini kwa kila jambo ufanyalo, wahisi kwamba matatizo yapo kwa ajili yako. Umwite Yesu, kwako suluhu tosha. Anasema, nimeyasikia maombi yako na nimeyaona machozi yako, ninakuwazia yaliyo mazuri kwako mwana. Inuka wewe uliyejikwaa safarini, Bwana atakushika mkono unapomwita. Anasema, nimeyasikia maombi yako na nimeyaona machozi yako, ninakuwazia yaliyo mazuri kwako mwana. Inuka wewe uliyejikwaa safarini, Bwana atakushika mkono unapomwita. Usife moyo ndugu uliyekumbwa na changamoto mingi katika maisha yako. Yote unayoyapitia ni maandalizi kwa majira mema. Usikate tamaa, Mungu yupo nawe, usiogope. Ni mwingi wa rehema, ajali wote. Usife moyo ndugu uliyekumbwa na changamoto mingi katika maisha yako. Yote unayoyapitia ni maandalizi kwa majira mema. Usikate tamaa, Mungu yupo nawe, usiogope. Ni mwingi wa rehema, ajali wote. Anasema, nimeyasikia maombi yako na nimeyaona machozi yako, ninakuwazia yaliyo mazuri kwako mwana. Inuka wewe uliyejikwaa safarini, Bwana atakushika mkono unapomwita. Anasema, nimeyasikia maombi yako na nimeyaona machozi yako, ninakuwazia yaliyo mazuri kwako mwana. Inuka wewe uliyejikwaa safarini, Bwana atakushika mkono unapomwita. Anasema, nimeyasikia maombi yako na nimeyaona machozi yako, ninakuwazia yaliyo mazuri kwako mwana. Inuka wewe uliyejikwaa safarini, Bwana atakushika mkono unapomwita. Anasema, nimeyasikia maombi yako na nimeyaona machozi yako, ninakuwazia yaliyo mazuri kwako mwana. Inuka wewe uliyejikwaa safarini, Bwana atakushika mkono unapomwita. Mara macho yao yakafumbuliwa, wakatambua kwamba wao wako uchi. Wakashona majani ya mtini, nao wakajitengenezea mavazi. Jioni wakasikia sauti ya Mungu bustanini, wakajificha. Dhambi zetu ndizo zinatutenga naye Mungu wetu Asiweze tusikia. Mara macho yao yakafumbuliwa, wakatambua kwamba wao wako uchi. Wakashona majani ya mtini, nao wakajitengenezea mavazi. Jioni wakasikia sauti ya Mungu bustanini, wakajificha. Dhambi zetu ndizo zinatutenga naye Mungu wetu asiweze tusikia. Ageuzaye sikio asisikie sheria yake Bwana, sasa ni chukizo kwa Bwana Mungu, kwa Bwana Mungu. Wale wanaozoea mioyoni kuyaficha, utukufu wa Mungu utatoweka kabisa kwao. Ageuzaye sikio asisikie sheria yake Bwana, sasa ni chukizo kwa Bwana Mungu, kwa Bwana Mungu. Wale wanaozoea mioyoni kuyaficha, utukufu wa Mungu utatoweka kabisa kwao.
Mungu wetu ni mwenye rehema, atatupokea japo tumetanga mbali. Turudi kwake atatusamehe tukitubu dhambi zetu. Japo tupitie majaribu, yeye hatotuacha kamwe tukimuamini.
Mungu wetu ni mwenye rehema, bado atatupokea japo tumetanga mbali. Tu watoto wake turudi kwake, atatusamehe tukitubu dhambi zetu. Kupitia maombi, zungumza naye, ni mwenye upendo, Mungu wa huruma. Japo tupitie majaribu, hatotuacha kamwe tukimuamini.
Ageuzaye sikio asiyesikia, sala yake itakuwa ni chukizo
Ageuzaye sikio sheria yake Bwana, sala yake ni chukizo kwa Bwana Mungu, kwa Bwana Mungu.
Wale wanaozoea
Wale wanaozoea mioyoni kuyaficha, utukufu wa Mungu utatoweka kabisa kwao.
mioyoni kuyaficha, Ageuzaye sikio
Ageuzaye sikio sheria yake Bwana,
asisikie sala yake itakuwa
sala yake ni chukizo kwa Bwana Mungu, kwa Bwana Mungu.
Wale wanaozoea
Wale wanaozoea mioyoni kuyaficha, utukufu wa Mungu utatoweka kabisa kwao. Ageuzaye sikio asisikie sheria yake Bwana, sala yake ni chukizo kwa Bwana Mungu, kwa Bwana Mungu. Wale wanaozoea mioyoni kuyaficha, utukufu wa Mungu utatoweka kabisa kwao. Ageuzaye sikio asisikie sheria yake Bwana, sala yake ni chukizo kwa Bwana Mungu, kwa Bwana Mungu. Wale wanaozoea mioyoni kuyaficha, utukufu wa Mungu utatoweka kabisa